Nini? Tuweze kumpenda Yesu kweli na kueleza kitu ambacho Yesu mwenyewe amenifundisha. Lazima tuwapende watu wanaotuumiza sisi, lazima tuwapende watu wanaotukataa sisi, lazima tuwapende wenye dhambi, wanaotenda uovu juu ya Bwana wetu, wanaomnena vibaya, wanaomsema vibaya, wanaomtukana au wanaomsema vibaya Yesu, au ndio tumetumwa kwao kuwapenda na kuwaleta kwa Kristo. Siku moja nimeomba na kulia, nataka Bwana Yesu anisaidie kumpenda. Akaniambia, ukitaka kunipenda mimi wapende niliowapenda. Nikamuuliza kina nani? Akaniambia wenye dhambi. Nikamwambia haiwezekani niwapende wenye dhambi kwa sababu hao ni maadui zako. Akasema hao ni maadui zangu kweli, wao wanafanya vita juu yangu, lakini mimi sifanyi vita juu yao. Nachofanya kila siku ni kuhakikisha kwamba wanaokolewa.
Amen.
Si unanielewa? Wao wamesimama kuwa maadui, yeye kila siku anahakikisha kwamba wanafanyaje? Wanaokolewa. Anasema hao ndio mimi niliyokubali kutoa uhai wangu kwa ajili yao, bado nawapenda hata sasa. Na nafasi ipo, wanaweza kutubu, waendee hao. Nami nakwambia waendee hao kwa jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye ana dhambi kiasi kwamba hawezi kutubu, hakuna, hayupo. Hata kama ameshapigwa muhuri wa 666 bado Yesu anaweza kumwokoa. Maadamu yuko hapa duniani, Yesu anaweza kumwokoa. Usimkatie tamaa, fanya kazi ya ukuhani. Watu wamekubali kufanya kazi ya ukuhani, lakini kwa watu wanaotenda mabaya kwa wenzao, sio kwa watu wanaotenda mabaya kwao wenyewe. Ngoja nikuambie, Yesu alikuja kutuokoa sisi ambao tulimtenda dhambi yeye, tulikuwa hatumtaki, tulikuwa hatumkubali, tulimtukana, tulimkufuru yeye huyo Yesu, lakini alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Mtu wa kwanza kudili naye wewe ni yule ambaye amesimama kwenye ulimwengu wa roho kwamba ni adui yako, huyo ambaye anakunena vibaya, huyo ambaye anakusingizia, huyo ambaye anakutukana, huyo ambaye unahisi kwamba anakuroga. Huo ndio mtaji wako wa kuanzia kazi yako ya ukuhani. Usitafute anayewasema vibaya wengine, tafuta kwanza anayekusema vibaya wewe. Kama una uwezo wa kumwombea anayekufanya vibaya wewe, anayekukataa wewe, anayekupinga wewe hadharani, ambaye ameonyesha chuki wazi wazi mbele yako, kama huwezi kudili na huyo kumpatanisha nafsi ya Mungu, huwezi kujidanganya kwenda kumpatanisha aliyekosana na jirani yako. Uongo huo. Toa boriti kwanza kwenye jicho lako ili uweze kuona vema kutoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kuna mtu amesimama anakuharasi, kuna mtu amesimama anakupinga, kuna mtu amesimama anataka kukumaliza. Huyo ndiye mtaji wako. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya huyu mtu, maana ameingia mahali pazuri hapa, amekuja mahali ambapo sasa hakuna anayeweza kuzuia kuokolewa kwake. Mwambie hivyo kabisa, huyu sasa ameingia, huyu ni wa kwako kuanzia sasa, hakuna kumharibu, hakuna kumpoteza. Ngoja nikwambie, hata kama ni mwabudu shetani yuko kwenye level gani, unaweza na kufunga tena, sio siku nyingi, siku mbili tu akaokolewa. Mwambie Yesu, nimeamua kutoa sadaka hii, ndio dhabihu unaiambatanisha na damu yako katika madhabahu ya mbinguni kwa ajili ya huyu mtu. Kuanzia leo asiroge mtu mwingine. Uchawi umkatae kuanzia sasa, wachawi wamkatae, yani mpaka mwenyewe aokoke. Eliya alioa manabii wa Baali 450 kwa upako aliokuwa nao. Kwa kazi ya msalaba tuna upako zaidi ya Eliya, ni mpaka tukubali. Tukikubali alichotupa Yesu, tunatembea zaidi ya mtu yeyote alivyowahi kutembea hapa duniani. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaua wengi kwa upanga wako, kwa fumo lako, lakini tumetumwa kuokoa roho za watu. Yohana na wenzie wakamwambia Bwana, hawa wamekuzuia kuingia katika mji wao, wamesema usipite. Je, tuamuru moto ushuke juu yao kama alivyofanya Eliya? Yesu akasema, msifanye hivyo. Hamjui ni roho gani iliyo ndani yenu. Roho iliyo ndani yenu ni roho ya ukuhani, roho ya uishaji, sio roho ya hukumu. Ni roho ya ukuhani, upatanishi, sio roho ya hukumu. Tunaona mitafaruku kanisani kwa sababu ya ukosekanaji wa roho ya Kristo ya upatanishi. Roho ya Kristo ikiwa ndani ya watu, ufalme wa Mungu ukiingia kwa, utatamani kuona kila mtu anaokolewa, sio yule ambaye anafanya mema kwako, hasa yule anayefanya mabaya kwako, kwa sababu anayefanya mema huyo ni mtu mwema ati. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule anayefanya mabaya huyo Yesu anamhitaji sana. Kwa hiyo naamsha kanisa leo, acha kuogopa wachawi, acha kuogopa waganga, acha kuogopa wawanga, acha kuogopa waabudu shetani. Hawana kitu kwako, kwa kuwa aliye Yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Hawatoshi kufanya vita juu yako, hawatoshi, hawatoshi, nasema hawatoshi, hawatoshi kufanya vita juu yako. Shetani mwenyewe hakutosha, hata wao hawatoshi na hawatatosha. Hebu kuwa kama Yesu. Yesu alisemaje? Baba, wasamehe. Utasema ni Yesu tu. Stefano alisemaje? Baba, wasamehe. Anasema wasamehe wakati anafanyaje? Anakata roho. Kilichompa ujasiri nini? Mbingu zilifunguka, akamwona Yesu mwana wa Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Hakuona kwamba dunia ni kitu cha kushikamana nacho tena, hakuona haja ya kujitetea, akasema hapo ulipo nataka niwepo. Ukimtazama Yesu hautatafuta heshima yako. Hakuna kuhani anayetafuta heshima yake mwenyewe, hayupo hata mmoja. Hakuna kuhani anayetafuta kusifiwa. Ngoja nikwambie, isiyokufa haioti. Kubali kufa mbele za watu ili uishi mbele za Mungu aliye hai. Unapita mapito, hayo mapito hayatakumaliza, hayatakuharibu. Mwambie jina yako ni kitambo tu. Kazi ya pazia, kule ndani ya pazia ndio mlimokuwa na sanduku la agano na kile kiti cha rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndani ya ile sanduku ndimo mlimokuwa na zile mbao mbili za ushuhuda. Sasa ushuhuda ni wewe. Ushuhuda ni kile kilichonenwa kwa ajili yako. Ushuhuda ni kile kilichofanywa kwa ajili yako. Ushuhuda ni uhalisia wako ulivyoshuhudiwa katika Kristo Yesu. Lakini kulikuwa na pazia, watu wasifike kwenye huo ushuhuda. Na mpaka leo shetani anajaribu kuweka pazia ili watu wasione huo ushuhuda wao, wadhihirike katika ule ushuhuda. Lakini Yesu Kristo kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa mwili wake kutobolewa, kwa hiyo damu yake kumwagika, hiyo damu ikakutakasa, hiyo damu ikakuosha, hiyo damu ikakuhesabia haki, umepata kibali cha kuingia katika huo ushuhuda, mahali ushuhuda wako ulipo. Kwa lugha nyingine, kwa hiyo pazia kupasuka, manake kila ukwazo, kila kizuizi kimeondoka kwa habari ya mambo yako. Kila kilichokuwa kikutenga na mema ambayo ni ya kwako na uhalisia wako, kwa kazi ya msalaba kimeondoshwa. Sema pazia limeondoka. Sema pazia limeondoka. Pazia limepasuka kwa damu ya Yesu. Pazia limepasuka kwenye kazi ya mikono yangu. Pazia limepasuka. Naweza kuyafikia mema, naweza kuyaona mema, naweza kuyashika mema, naweza kumiliki mema, naweza kutembea katika mema. Pazia limepasuka kwa damu ya Yesu. Limepasuka, limepasuka kwenye uchumi wangu. Pazia limepasuka kwenye ndoa yangu. Pazia limepasuka kwenye afya yangu. Pazia limepasuka, limeondoka kwa damu ya Yesu. Limeondoka kwa damu ya Yesu. Limeondoka kwa damu ya Yesu. Sasa hivi naweza kuona ushuhuda wangu, naweza kuushika ushuhuda wangu, naweza kutembea kwenye ushuhuda wangu, naweza kumiliki ushuhuda wangu, kwa kuwa pazia limepasuka, limepasuka. Mahali popote ambako umekuwa taabuni, mahali popote ambapo umekuwa ukizuiliwa kufika, mahali popote ambako umekuwa ukikwamishwa kufika, kile ulichokuwa unatafuta uone, nasema kwa jina la Yesu, pazia limepasuka.